Magambo, mtaa wa Kikona, barabara inayoelekea Kafunjo. Tupo kwa ajili ya Injili, tupo kwa ajili ya neno la Mungu, tukiambatana pamoja na Pastor Florian Baker Florian, tukiambatana pamoja na mchungaji Karitasi wa maeneo ya Chonyonyo. Tupo tunalisongesha gurudumu la Bwana. Karibu watu wote utakaonitazama kwenye kupitia YouTube, Facebook, WhatsApp na TikTok. Wapenzi wote watazamaji, nataka mtambue kuwa Yesu yu hai, Yesu anawapenda. Maeneo haya ninakoelekea, hii ni barabara inayoelekea Kafunjo, katika barabara ya Bashungwa, mbunge wa jimbo la Karagwe, na upande huu ni barabara inayoelekea Kamagambo wa Mlama pamoja na Kamagambo njia mbili. Na Mungu wa mbinguni awabariki.
Isikie sauti ya simba. Isikie sauti ya Bwana. Habari za saizi wa Tanzania.
Amina.
Habari za saizi wana Kikona. Sema amen.
Amina.
Jana nimeongea mambo mengi sana. Nimeongea makubwa. Nimeongea sana sana sana. Nimeongea na leo nataka niongee tena. Leo nataka nirushe mabomu haraka.
Amina.
Nataka nirushe manyuklia hapa.
Amina.
Nataka pepo wa anga aliyekamatilia anga ile, anayezuia mvua isionekane, anayezuia uchumi usionekane, anayefanya watu wasilale, anayefanya watu wanakufa, anayetoa kafara. Leo nimekuja kumkamata, leo nimekuja kumkamata. Nisikilize mwana wa Bwana, nisikilize mwana wa Bwana. Watu wamejidai, watu wamejiona wamefika. Kila saa wanaua watu, kila saa wanatoa kafara, kila saa wanagonga watu. Leo Yesu amekuja tena, leo Yesu amekuja tena, leo Yesu amekuja tena. Ninataka unisikilize, namna ya mkili leo ikawa ni mara ya mwisho kuongea na maisha yako. Isikie injili ya upako. Leo utaongea kitabu cha Luka Mtakatifu 15:11. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11. Ninayo habari inasema, toka kwenye upotevu, toka kwenye upotevu, toka kwenye upotevu. Umepotea miaka mingi, leo utoke.
Amina.
Umepotea 2000 leo utoke. Umepotea 2000 leo utoke. Umepotea 2001 leo utoke. Umepotea 2024 leo utoke. Tuko ndani ya mwaka mpya. Yesu anakuita Mwokozi.
Amina.
Luka Mtakatifu
Akasema mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili.
akasema, Mtu mmoja alikuwa na watoto wawili,
Yule mdogo akamwambia baba,
lakini yule mdogo akamwambia baba,
baba, nipe sehemu ya mali
akamwambia nataka unipe sehemu yangu ya mahali inayoniangukia mimi hapa.
inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake.
Biblia inasema hakuwa mnafiki, kila mmoja akampa kiwanja chake, kila mmoja akampa shamba lake, kila mmoja akampa sehemu yake. Baba hakuwa mnafiki, ndio.
Hata baada ya siku si nyingi,
Hata baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
Biblia inasema yule mdogo akakusanya vitu vyote, akakusanya mashamba, akakusanya vishamba, akakusanya magari, akakusanya mapesa, akakusanya nguo zote, vyote akavikusanya.
akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko
Biblia inasema akatapakanya mali zake zote.
kwa maisha ya uasherati.
Biblia inasema akachukua mali zake zote akazimalizia kwenye uasherati, akazimalizia kwenye makahaba. Ninataka nikwambie mwana Kikona, malaya wako anakuthamini wakati mfuko unatema mane. Siku ukikataa kutema mane atakukataa. Nataka nikwambie mwana Kalile hapa, nataka nikwambie hapa, nataka nikwambie leo, huyu kijana akachukua mali zake zote akazitaka naye panya zote akazimalizia kwenye uasherati. Pesa Bagirya akariba mpaka nebukuta yomunda bagirya, akariba mpaka nakanaka bakarya, akariba kabisa n'ebintu futu babirya, akabirya mpaka bamutere kiyero, akabirya mpaka nakakoko bakamarao, akabirya maraya bojo, akabirya maraya bojo, byona birya bimarao, kama mazire kubimarao, bagambiwe kisaija tutukumanya.
Amina sana. Mungu.
Bakagira bati wakishaija tutukumanya ainomanya nigororire enanasi, nigororire ebitumbuwa, nigororire amandazi, nigoronywire soda, nigoronywire tana nkecherie majeto majeta twisiti, nigoronywire akabia, nigororire eryekoko ekweto manye muwifi namanye newevi namanye nibiki kyonka byona obirire akanya akawayetonga omisiki agamba ndugume tinkumanya. Terenga ntumeso ga Yesu, terenga njaboto nisabosomere pasto.
Amina sana. Amina, amina. Amina sana.
Biblia inasema
Alipokuwa amekwisha kutumia
alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
njaa kuu ikaingia nchi ile.
njaa kubwa ile njaa ililetwa na Bwana, ililetwa kwa sababu ya chukizo, ililetwa kwa sababu ya chukizo. Mvua akaifunga, jua ikapiga, taliyo katoke, taliyo mgusha, taliyo bichori, taliyo mchere, yona bikoma. Omwana wa Katonda akabati chonkana bati akabata kemanyire oliyabire yesete, akabata kemanyire oliyabire chaina mahera kabamazire ukarya yayetambuwa mpami walizire bagamaleo obone kwetambua oyetambua kanyaka atakakagamazire obojo, atakakagamazire obojo, atakakagamazire obojo. Ta Yesu nakweta, ta Yesu nakweta, weijorokoke,
Itorokoke.
weijorokoke, luka yorokoke. Hiyo muzano nosuba mpaka nakabanza makalia nakugambira ntabo maraya tubagira huruma. Yani tukugambira tubagira huruma.
Huruma.
Ukimkamata maraya unaingia pembeni, anaanza kulamusa, unanipa 1000, unanipa 10,000. Omusajja ile ni mwitano, omwisiki atinya wote ni 10 tinkuwa nyawe tabarere. Au turamusa kibanja, au turamusa motoka, au turamusa sanya, au turamusa bikebi sebi, nituramusa kebi bocho, nikaturamusa ukimwi yonka, nikaturamusa kaswende, nikaturamusa orufu. Bojo watu wakatonda twafa, bojo twafa, bojo twafa. Naramusa Kenya Uganda, nikanibona nuramusa kaburi, nikanibona nuramusa kaburi, oya nuramusa orufu, oya nuramusa ukimwi, kwa gedini sitare ni makute. Wabanza okankorake, wabanza okankorake, wabanza okankorake. Biblia inasema Yesu Kristo, huyu mtu akatapakanya mali, mali zote akazipeleka, mali zote akazipeleka, akakutana na wajanja, akakutana na wasomi, wakafeka mali zake zote wakazimaliza. Nataka nikwambie, umepotelea huko, toka upotevuni, toka kwenye gesiti, toka kwenye baa, toka kwenye uzinzi, toka kwenye uchawi. Yesu anakuita, Yesu anakuita. Hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya Bwana, inakuita wewe, inakuita Ya gereza. Bojo abakazi bashashire, abakazi barizire, abakazi bashabire, kyonka mushaija otuuranka kumba atuurwa Kanana mama, kumba atuurwa Kanana, Kanana yamuserekire, Kanana yamurire byona, byona byawiyeho. Yesu nakweta, Yesu nakweta mu ruyambo, Yesu nakweta mu ruyambo, Yesu nakweta mu ruyambo. Pigia Yesu makofi mwanaume.
Iwe nankoreke kuribatirira akahera ako kinesa amani. Kareba rero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisome mtumishi wa Bwana.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Biblia inasema pesa zilipoisha akaanza kuwa mhitaji. Ebitu ebinaka byona kabyahweireho, enjoka zona kazamire zamwiruka, mishukureke yamazire yamwiruka, yabanza kutekereza kyonka nyowe nimboboa ninyenda mbagambire ekigambo. Umesubiri vitu viishe ndipo uende. Kutafakari sasa, nataka nikwambie, akaanza kuhitaji, akaanza kuhitaji. Pesa hana tena, magari hana tena, viwanja hana tena, anajiuliza niende wapi? Leo unajiuliza uende wapi? Njoo nikwambie utakako kwenda. Nenda kanisani pale, mizigo yako itatuliwa. Nenda kanisani pale, utakombolewa leo. Leo anayekuhubiria unaona kwamba ni mweu, lakini hakuna mweu awezaye kufunga tai, hakuna mweu awezaye kuvaa tena. Nina akili timamu, nina akili zangu kweli, ninakwambia habari ya hekima.
Amina. Amina sana. Amina.
Nakwambia habari ya uzima. Umwache Kanana mama, atakuambukiza kaswende. Umwache Kanana, atakuambukiza ukimwi. Utaikosa mbingu, utakuwa chakula cha wachawi. Njoo kwa Yesu Kristo. Iko injili ya uhai hapa, iko injili ya uzima hapa, iko injili ya upako hapa. Okoka nasema, okoka nasema, okoka nasema, Yesu anakuita.
Wana Kikona na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ebi nkugamba nobimanya. Ijweri tubararire gatano zawe, oruko ariye nagamba ngu zikaziri zawe. Urayemanya. Ijweri tubarazirire. Ijweri tubara n'ubutura warire. Kwa sababu ya Yoa yori yaugenda nachunda, yori yaugenda nachunda. Ngwaru kuba wina kakazi kakeiwe, nguno yende kiyango, nguno yende kiyango. Ngwaru kuba wina kakazi kake, nguno yende kiyango. Yenza kugambira, yenza kugambira, yenza kugambira yasiza, yasiza ngambe, yasiza ngambe, yasiza ngambe. Waba wina kakazi kake, na niki kazi kiyango. Ona madamu sharani tari wakunera umundege.
Amina sana. Amina.
Tari wakunera mundege bwana, mutatuchanga changa. Bona abakazi bojo, toka abakazi mpora bojo. Imbahereza mpora kibabakozire bojo. Abandi babandize kweta ngore bibere nk'ibipapari. Kana kakuleta kazi ori Kanana. Bano babandize kujuma. Arukuba yabwire ekindi kuriya. Kiki ugenda kitenja, kiki ugenda kitenja. Chakwira chati, izobi rya kireki, mukazi wawe asuba chati, asuba chati, asuba chati, asuba chati, asuba chati, asuba chati. Yani mbona kota katanganwa gahinjiri, mbona uja utanganwa karambe, utakutana injili ya moto, utake na usitake, lazima utoroke kwenye gereza hilo, lazima utoroke kwenye shamba hilo, lazima utoroke msituni huko. Hata mtoto mpotevu alipokula vitu vyote akavimaliza, alitafakari na kurudi nyuma. Sasa nataka nikwambie, ngoja nitoe mfano hapa, nikwambie mwana, nikwambie mwana Kikona, nikwambie mwana kama Gambo, angalia mfano huu. Nataka nikwambie, nataka nikwambie, Kumutemenyo bamutemire kabisa, hata ari mucheneza. Sababu ya nini? Yaka kitango ekiyango eki ekiyango kyamutwara nka akabasigize wikazi ishatukondera akamotoka mbwenu hati nakavugira nka mbwenu iwe noyenda okavugire nka bojota nakogwa omuntu nabigamba kireki orekera iri okora urire iri ogenda oyoga amaizi gaikuhora. Tangu ine myaka 10 oturi mu kufunkudana, myaka 15 bado okyafunkudana, myaka 2 bado okyafunkudana, myaka 3 bado okyafunkudana. Ninyenda nkugambira maana g'okufunkuda, reka nkugambire Munyaruganda, emyaka yaweireho eya 2099 hakabayo omuntu bamweta omuchezaji. Uri muchezaji ukabwija omucoco tukazaana wababisaine oburaye manya sawa katwabire tupangwa muba tubanza kufunkuda, tubanza kufunkuda kakarajumu kangu wanja ndana iwe nofunkuda mukazi w'omuntu, nofunkuda omwanafunzi w'omuntu, nofunkuda mukaikuru myaka 3, nofunkuda omukaire w'emyaka 50, akaana k'emyaka 2 nikafunkuda omwaka w'emyaka 70. Twagoka,
Twagoka. Twagoka.
twagoka, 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 twagoka. Katurabaterekere, ndiyo maana n'enjura netubura.
Ego.
Omwana w'emyaka 2 nokunamiriza mu myaka 70. Kwere tugambira amazima n'eyatareje n'eyatareje. Wereka nkugambire Munyaruganda, oriyo mukazi w'emyaka 70 kokumutanganwa ukamugambira oti shikamu bibi, nakugambira ati okunyeta bibi myakange nokimanya nguraye n'omuramusho oti shemeji we, oti shemeji we, iri myaka 70 nayenda kwetwa shemeji, iri myaka 100 nayenda kwetwa shemeji. Kokumweta omukaire nakwangira okwetaba ekyakwangira kiki? Yaina kufunkutana kwamusagire, kwamusagire. Marana washeka mbagambire hati ziretindo abazee mbarara n'abaana baabo.
Ojo.
Orwakasigire mama yarugaho aina nkija nkugambire engwara di biriyo wita okureba byatokera okure biriyo mbitokatoka, biriyo mbitokatoka. Sasa nataka niwaambie, naomba tuokoke turudi kwa Bwana, naomba tuokoke turudi kwa Bwana. Yesu anakuita. Mtoto mpotevu aliposikia ya kwamba vitu vimeisha, akamtaka Yesu. Yesu mwenyewe alimjua ni Mwokozi. Hata leo ujue Yesu ni Mwokozi wako.
Amina sana.
Yesu akuokoe, Yesu akuokoe, Yesu akuokoe, Yesu akuokoe, Yesu akurudishe, Yesu akukomboe. Hii ni injili kwa ajili yako upate kuokolewa.
Amina.
Terenduru, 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 terenduru.
Amina. Amina sana.
Somera, somera, somera. Bagambangu biyetu.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja
Biblia inasema akashikamana na mwenyeji.
wa nchi ile,
Mantaka yayera na mahera kata kwenda kwenywanisiriza n'abantu. Kagaweireho yabanza kwiga banywani.
naye alimpeleka shambani kulisha nguruwe.
Marani bo batakiri bahati kibakumara kubonamu kachenji chenji bakwetongiwe, bakwetonga, bakurugamu. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Ndio akatafuta uwenyeji.
Kwenda kuchapa aboku.
Soma.
Akaenda akashikamana na mwenyeji wa nchi ile
Akashikamana na mwenyeji wa nchi ile,
Yatemba muno.
ili naye alimpeleka shambani kulisha nguruwe.
Maana ako
alimpeleka shambani kulisha nguruwe. Biashara imeisha sasa, akampeleka shambani kulisha nguruwe.
Kulisha nguruwe.
Ndiyo maana nakwambia ya kwamba je, wale wote waliokula pesa zake kwa nini hawakumrudishia hata 500 500 ili asiendelee na kuingia kwenye mashamba ya kwenda kulisha nguruwe?
Hawawezi. Hawawezi.
Sasa nataka nikwambie ya kwamba huyu anayekudanganya akimaliza vitu vyako atakwambia sikujui na hakujui kweli kweli. Kumbe alichokuwa anakijua, alikuwa anajua pesa kwenye mfuko wako, alikuwa anajua vitu ulivyo navyo. Baada ya kuisha amekukataa. Ninaposema wapo ambao walishakataliwa, Kendege pa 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 pa
Pa pa pa pa pa pa pa.
pa Wabakiibe iwe
Pa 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 pa. Pa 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 pa.
Wabakinyonyisiwe
Pa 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 pa.
Enjara erokopita
Nyei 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 nyei. Norasere ekimusonka norasere.
kendege Ninyenda nkugambire iwe mukazi warogire bakumanyire ensi yoona kandi watamiisa abantu.
Siku moja akapokea Injili, wakamwambia okoka. Mimi siwezi kuokoka, nina dini yangu. Watu wanajua ya kwamba dini ndiyo itakayowatetea. Hakuna dini itakayokutetea, haipo dini itakayokutetea. Kama utatafuta utakatifu, hakuna dini itakayokutetea. Ndio maana ninasema ya kwamba sihubiri habari za dini hapa, ninahubiri habari za uzima na habari za wokovu. Yule mama akasema, warokore mwandemesa okungabiranye n'enzoka kama ikuwasa urokoka ugenda opurikiriza Munyaruganda, ugenda opurikiriza Munyaruganda. Oriyo mukazi kahubiri wa yanga agambanye tindoga.
Ekiro kimu agenda akaburira omuntu arokokire, agenda kuhimbura kuja kurya enyama. Bantu wena akaba amanyire obuvune, wena akaba amanyire akaguru, wena akaba amanyire amabere, ngo baroga embenda amabere nkobonake ko kubasanga aba bagamba bambagarwanira. Iyo wiyagezire akagoba akaburi, oyagobire okumbe n'ikaburi ry'omuntu arokokire. Ebibiri negamba ngu omuntu afiire arikusha Katonda, ngweke kaburi neberinzirwe, eriye kaburi ekabeerinzirwe, eyagobireho bamurusa bazakomorere kaburi, ori akomorire kaburi efunduka, kayamazire kufunduka mbwenu ayenda kwija kumwiyamu, kayakire kumwiyamu aragarayo. Turikiriza kayamazire kuragarayo kumba iguru ya wenena akabari wendege yekichawi, akabasigireyo mwenyekiti, akabasigireyo mwekazina, akabasigireyo na osesi, bona bakaba iguru n'endege yabo, bamuwayi mpora mpora, basuma bamucurumburamu, bamupakira mu ndege, kyonka maite kasigaramo, ese kabure yefundikira bucenge akanagenda atiro.
Hey.
Pambasa mama obaire kiboto aire kamba gambire kintokire aikamba gambire mirembe safari twapate ajali iwete ajali tiri mu kyaro tutukukimanya neruganka egi. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Mama akaendelea, akaenda Mugana, mguu haukupona, akaenda Nyakanga, mguu haukupona. Iwe byayanga Mugana, Nyakanga niwo byabasika. Ningo kuyoyongo kayarugire Nyakanga bikanga, agenda hospitali enkuru Nyakaiga, kayagobiro no byanga byayanga Nyakanga, Nyakaiga niwo byabasika. Kayarugire Nyakaiga bikanga, agenda mu dispensary kyonka omuntu afire. Iwe byayanga mu mpango omu dispensary ndicayo. Terenga ncomeso ga Yesu. Omukazi agenderera, omukazi mbamubaza obaire kikako yatubungira kakizire sana ikuru yonka. Kwa hiyo mwisho wa mwisho ndani ya miaka 3 mama akafa. Sasa nataka nikwambie wewe unayeroga leo, unayekula watu wa watu, wewe miaka yako inapunguzwa, na wewe iko siku utaonja, na wewe iko siku utaondoka. Hata kama umeua wangapi, utauawa na wewe. Yesu atakukamata. Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume. Acha mama, acha baba, Yesu anakuita.
Anakuita.
Abantu
Yesu ni Bwana. Rabasa.
Omuntu yabura, omukazi yabura, omukazi kabisa, kweli kabisa, twine enshoni.
Yesu ni Bwana.
Nogenda mchacharo saa 5 norugayo, saa 5 unatoka saa 5, halafu noija notera kon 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 kubandi baronye nkutereza kakaranyi. Saa 5 noruga mu kirabo, wine adabu iwe. Saa 5 noruga mchacharo, kweli umekosa adabu. Rudi msalabani kwa Yesu. Yesu anakuita. Ndoa yako umeiharibu wewe mwenyewe, hakuna mchawi aliyoiroga, umejiroga kwa sababu ya umalaya wako.
Ndio.
Omushaija kana okukwata akakuteera engwara aiyantera mwene ogenda orara omu kirabo, nogenda mujajaro noija saa 7. Bwana apewe sifa.
Amina.
Noweya ngu nogenda uwasho, kumbe nogenda Kayanga. Nobiija mushaija wawe ngu ningenda Kayanga, kumbe noja Nyarushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Omukazi omwe akegyeriye omushaija agamba mushaija wange wagamanyire kanju wa mama nje kumurebaho yanterera esimu, kumbe yayebwa nyina arafiire.
Mungu wangu.
Nyina kayafire mbwenu ayebwa agamba ati mushaija wange nishaba nje kurebaho mama yanterera akasimu nje kumureba warwaire. Mbwenu baadaye kumbukumbu yeje mushaija ati mama yagamba ngu nje omurebaho, ati kandi mama yawe nkarafiire, ati mbwenu mbigenda bita, ati ishi, ati nimesahau, ati baba yangu.
Mungu wangu.
Bwana apewe sifa. Baba akasema go, nenda. Akamwachia akaondoka. Alipomwachia akaondoka, na mushaija naitwe twine amagezi otamanya tutugeine. Yani gaitu gari omu nkaito. Yani ubwokube yose ati wakusaga amagezi g'omushaija. Yani nobikora mpaka akanya nkarugo nkagomba kukwatamba kwiyaho kivune. Ngoja nikwambie, omushaija agamba ati iroko ogende kalikwera bojo, haina nguo I love you, na nguo pokea busu, uende salama, Mungu akulinde, Mungu akutunze, uende vizuri. Amuraga obyasigira nyakikuba bodaboda, nawe nagenda ingishira nkashiri kibajaji kifundikire kyona, agambira nankati muno mpore mpora mpora, ate omuntu tumugenda mugamba ngende kibajaji ati abanza kugenda niye munateeka omukazi, niye munateeka omukazi, niye munateeka owawe akaba ari enshozi kyonka kegobere enshozi yarabira mu kimo oli yarabire mu kimo iwe Nyakanga ekibajaji kibariho birukanga mpaka Kayanga bashuka ekibajaji kibariho yirukanga agenda agiterege fiti agitame ekibajaji kibariho agenda nirukanga ataho mu kiyumba oli yatayemu ekibajaji kibariho ntenuye yaje mu kibajaji agamba mbwenu akabagambire agamba mbwenu tikupesa kweshora haraka kwa sababu yaja muweka yenda ndebulwala aja munawe.
Kwa kweli.
Twine amagezi utamanya ngo tutugeine ebyokukora byona kayabeirajaho abona ekisenge kikomere peni tapeti kyona kikakikomire omu kinesi mu masimekane gambeti ya roho kirimo kigenda kacabire kigenda kikijyayo kipiira kacagobera haihi ya mulyango kigiteera mukazi akayagambira tuwije namba 8 ati chumba namba 8 oli yagenzire chumba namba 8 agenda kiteera gita oli amazire kugita omushaija w'omukazi ajurumbuka mu kinanka kyakindi oli yagenzire agoba mulyango abona mwenye akawunta ambaza kyonka bali namba 8 nobamanya bojo ariyawe tinkubamanya mpa ekitabo ky'okusaine onyereka amabara gabo. Iyayo ekitabo asanga ni Kakurungu.
Mungu wangu.
Oli asangira ni Kakurungu agenda agamba ati Kakurungu nkugambire Munyaruganda Kakurungu mukange mbwenu muri namba 8 nayiga muki pigie Yesu makofi.
Ya.
Agamba mbwenu kintu kyoransaidia ninyenda ati aha bwanya nyete ubuongozi bwona bwije bugoba bwije bunsaidiye bunyire mukakurungu wango.
Kwa kweli.
Kyonka amagezi gashuba gamwezira gagamba kina ubuongozi tine kinda abakora sana ati aha nkora obucanja ngende mpora mpora nyekora mu bujumu kandi yekora mu bujumu ntere konkonkonko konkonkonkonkonko konkonkonkonko oli yatiire konkonko oli omuntu agamba ati ni nani? Ati nilikuwa nimesahau shuka zuri nimewaletea.
Mungu wangu.
Shuka mbona wakwanga kurukingo rei ati ninye muhudumu. Pigia Yesu makofi.
Ya.
Sasa alipofungua hivi, akafungua hivi, kabla mwanamke Majamufikia kayazimi wala taramutire munarui sana akazini yagwa kitanda omusajja yazuba yaye kutorerezanga kwayo yaronda okwiruka hayanga sanishi ya musaidiye akagamba ati omushaija wagira mayo ati kyonku wawe ni wakwita wasakana mumanya nobona omuntu ni munywani wawe kyonka nakobekera enyuma nasana enkoko yensake naraba enyuma nakuzunguka nakwija nakutwara ati munywani wange ije bakoresa makabia orwara siga bakakuwa wenene yaza yange yaraba enyuma kendara kuraba enyuma kanya kakaragoba Yesu karakutana kashakutira wakasweko noja kubona icentare kore munafu, noja kubona icentare kore munafu.
Yeah. Yeah. Oh. Oh. Na we.
Mama yule akutoka, alikufa, na alipokufa yule baba wakamkamata wakampeleka gerezani. Lakini akasema nimefungwa, lakini msaliti wangu sikumwacha hapa duniani.
Hey.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa mtoto mpotevu uko wapi? Umepotelea huko njoo, umepotelea huko njoo. Yesu anaita maisha yako. Yesu anakuita mwanamke, Yesu anakuita baba, Yesu anakuita kijana. Acha kuzama na watu wenye miaka 70, utakufa haraka. Toroka, njoo kwa jina la Yesu. Nimbo n'umurogo miwingu, nimbo n'umurogo mawingu, nikukeme mu ibara rya Yesu. Oruga yorokoke, oruga yorokoke, oruga yorokoke. Hariho niyatutoroka.
Amina sana.
Mwambona yatutoroka, mwambona kiyabona byakara yatayo, kiyabona byakara yatayo.
Yatoro.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sasa nisikilize, mtoto mpotevu ukisoma Biblia alipotafakari ya kwamba amekosea, ameroga sana, alipotafakari ya kwamba amezini sana, alipotafakari ya kwamba ameua sana, alipotafakari ya kwamba ameishiwa pesa, alipotafakari ya kwamba mbingu ipo, alipotafakari ya kwamba jehanamu ipo, alipotafakari ya kwamba ametenda dhambi, mtoto mpotevu alikuja anakimbia, alikuja anakimbia, akasema baba yangu, ninaomba unisamehe, nimekosea kwako. Biblia inasema yule baba akamsamehe. Yesu anakusamehe, Yesu anakusamehe. Amua kuokoka, Yesu atakusamehe. Mtoto mpotevu akasamehewa. Osiye ine mpaka wasiyana n'embuzi mpulirango ali wantu wakasiyana n'enkoko.
Enkoko.
N'enkoko kweli nobikorota iwe, nobikorota botona n'enkoko, nobikorota munyaruganda nikombi urireye nikombi urirezirabamu.
Enkoko. Enkoko.
Sasa Yesu anakuita uokoke kwa jina la Yesu, na mbingu ni ya kwako, wala si ya mtu mwingine. Yesu anakutaka. Watenda dhambi wote hawataingia mbinguni. Omwiguru taliyo barogo, omwiguru taliyo barogo, omwiguru taliyo barogo, omwiguru taliyo bashuma, omwiguru taliyo baraya, omwiguru taliyo buchafu, omwiguru haliyo abajwire ekanzu zikwera, haliyo abajwire ekanzu zikwera, abayangire byensi niyenda nkwete mbwenu olekereraho. Itweyo kire pikipiki y'omuntu wagitwara mwanza wagiguza nimbimanya wirukanga wagaruka wasa wacumure ndicyogiraki wagitwara kiwarugireyo zikabura pikipiki wateme eduka y'omuntu wagiraki wajata bado tokwetambura kwamba ezo n'ezambi. Nataka uokoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka uokoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka uokoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Namuona mtoto mpotevu anarudi. Namuona mtoto mpotevu anarudi. Wakati naongea sogea huku. Sogea huku wakati naongea. Sogea huku nataka wakati naongea. Biblia inasema ya kwamba mtoto mpotevu arudi kwa baba. Kijana umepotea, mama umepotea. Walekula mshika bwaso, walekula mshika bwanyoko, bakusikisha oburogo, bakusikisha mizimu, okinago ibara rya Yesu, olekera kuwarara, kemendo yakwita, kemendo yakwita, abantu barara mchumba, ibonora mukapuri, kubaniza kanya orugeyo, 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 Yesu nakweta, orugeyo Yesu orokoke, orokoke mbwenu, Yesu amaze kukiza. Naomba mniweke wimbo wa kuabudu. Nataka nimalizie. Nataka nimalizie. Umekuja mahala hapa, unahitaji neema, unahitaji baraka. Umechoshwa na dhambi, umechoshwa na matatizo, akili zako zimeibiwa, akili zako zimechukuliwa. Leo Yesu atakurudishia, leo Yesu atakuokoa. Maana niliyosema ni ya ukweli, unayajua japo mwanadamu
Una sababu ya kuokoka, una sababu ya kurejea, una sababu ya kuacha kupaa, una sababu ya kuacha kupaa, una sababu ya kuacha umalaya, una sababu ya kuacha ndoa ile, una sababu ya kuacha uchafu, una sababu ya kuacha wizi, una sababu ya kuacha kupinga. Tena rejea kwa Baba yetu wa mbinguni, rejea kwa Baba yetu wa mbinguni, ndoa yako irudi haraka. Nataka niseme nawe nikabashaka, simama popote ulipo, nataka niombe na wewe, nataka nitete na wewe. Umesikia sauti hii, umesikia kuokoka ndani, unaweza ukasogea mbele ya madhabahu hii ukampokea Yesu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nilikwambia jana kwamba leo yakupasa kukata shauri kuja kwa Baba yetu wa mbinguni. Usingojee nitaokoka kesho, maana ya kesho utayajua, maana ya kesho kutwa utayajua. Roho Mtakatifu ni wa leo, Roho Mtakatifu ni wa sasa. Kuokoka ni leo, kuokoka ni sasa. Amua kuokoka. Baba yako nayajua, umeroga sana inatosha, umeiba sana inatosha, umeaminiwa lakini uaminifu wako umeupoteza. Nataka uokoke leo, nataka uokoke leo. Mwanamke wa mtu amekuroga, amekupeleka kwenye ndoa yako. Nataka leo uokoke leo. Yesu aokoe maisha yako, Yesu aokoe maisha yako. Umefuga majini inatosha, hayo majini sio ng'ombe, inatosha nakwambia. Okoka leo. Umeleta madawa kwenye nyumba yako, umechanganya na waganga, ngoijentango teka mulyango noya kubeire ng'omulogo natwine ntanga, noya kubeire ng'omulogo natwine myongo. Wejo wa Yesu entanga tosha, wejo wa Yesu narokora munyaruganda ekesa utokiwulikirize wejo orokokera waba wayanga ekibira kutokaora yemanya. Inua mikono yako juu. Ikarabashaka. Wimbo wa kuabudu. Nataka tumwabudu Mungu hapa na Mungu ajidhihirishe. Pepo anga akisikia nyimbo za kuabudu ataondoka.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Pastor mara hapa nisaidie. Unipatie watu watakao naangalia wajaokoka, wampokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini mwingine anaweza akainua mkono wake, ameokoka, lakini leo anataka okoke tena, na mwenyewe tutamsaidia kumwombea. Uko wapi unayetaka kuokoka? Sogea mbele, unayetaka kuokoka leo. Unahitaji kumwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Usikatae kuokoka. Okoka, Yesu anakuita. Umechoka na maisha hayo, sogea mbele, unahitaji kuokoka. Umesikia injili hii, unahitaji kuokoka. Inua mkono wako, Yesu akuokoe. Unakataa kuokoka, utaenda wapi? Amua kukata shauri leo. Yesu akuokoe, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Njoo uokoke, Yesu anakuita. Ni sauti ya upole, ni sauti ya huruma, inakuita leo, inakuita leo. Njoo uokoke, njoo uokoke, nyosha mkono wako kama unataka kuokoka. Njoo, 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 njoo mbele. Yesu aokoe maisha yako. Umeteseka wewe, wachawi wanakuingia usiku, wanayafanyia maisha yako, lakini bado hutaki kuokoka. Utapona ponea wapi? Utapona ponea wapi? Okoka leo, Yesu akuokoe. Njoo kwa Yesu Kristo. Yesu anayaita maisha yako. Unataka kuokoka? Nyosha mkono wako. Takuombea sala ya toba hapa. Takuombea sala ya toba. Takuombea sala ya toba. Watoto hawa mchungaji, wasogezeni. Okay. Okay, walete walio nayo mkono. Inawezekana anataka kuokoka. Hao watoto ndio ambao Mungu amewaandaa. Mungu amewaandaa. Mungu amewaandaa. Mungu amewaandaa. Yamkini wanataka kuokoka, wanataka mkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Watoto wamechoka na wachawi, na wao wanajua kwamba wanarogwa, wanataka kuokoka. Unataka kuokoka, endelea kunyosha mkono wako ili Mungu akuokoe, ili Mungu akuokoe, ili Mungu akuokoe, ili Mungu akuokoe. Raba baba shaka, raba shaka shaka, raba shaka shaka. Sasa uongozi sana ya toba, uongozi sana ya toba, uongozi sana ya toba, kupatia mengi, uongozi sana ya toba watoto hao, uongozi sana ya toba, uongozi ni kondoo hawa, watakuja yamkini mpaka soka nabii. Mungu ana makusudi yake, Mungu ana makusudi yake. Unataka